Ndugu mwanafunzi, katika kidato cha kwanza mada yetu ya uandishi inahusu vipengele viwili tu. Kipengele cha kwanza ni barua za kirafiki. Katika kizazi cha leo yaweza kuonekana kwamba barua hazina umuhimu sana, tofauti na zamani ambako simu za mkononi hazikuwepo. Njia kuu ya kuwasiliana ilikuwa ni barua. Lakini hata hivyo, kwa sababu ni sehemu ya masomo yetu, hatuna budi kusoma vitu hivi. Sasa siku hizi mnatumia ujumbe mfupi au mtumiziwa kusema message kwenye simu, mambo yanaishia hapo. Lakini zamani mtu alichukua karatasi, akaandika, akaenda posta, akanunua stamp, akaweka kwenye bahasha, kaandika anwani anayeandikiwa, barua ikatumwa, ikaenda kwa mtu. Ingeweza kuchukua muda mrefu, mwezi, miezi na kadhalika. Sasa barua ni nini? Barua ni maandishi au ni ujumbe ulioandikwa kwenye karatasi. Hiyo ndio maana ya barua. Ujumbe ulioandikwa kwenye karatasi na kutumwa kwa kupitia njia ya posta ama pengine kwa njia ya mkono. Hii ni barua. Sasa kwa sababu tunazungumzia barua za kirafiki, ni vizuri tufahamu ni zipi hizi barua. Barua ya kirafiki ni ile ambayo inaandikwa na ndugu kwenda kwa ndugu yake, kwenda kwa rafiki yake, kwenda kwa jamaa zake na kwenda kwa wazazi wake. Hii inaitwa barua ya kirafiki au barua ya kindugu. Sababu vitabu vingine wameandika barua ya kirafiki ama barua ya kindugu. Sasa barua hizi kama nilivyosema zina sifa zake. Hii pia inaitwa barua ya kindugu, kama utapenda kuita namna hiyo. Sifa ya barua hii, sio lazima kutumia lugha rasmi. Naposema lugha rasmi, namaanisha lugha ambayo inazingatia sarufi ya lugha kwa sehemu zote. Kwenye barua ya kirafiki hulazimiki, kwa sababu pengine unaandika ni rafiki yako. Kwa hiyo unaweza kutumia hata maneno ya mtaani, unakutumia majina ile tuite majina ya mbadala ama lakab. Sasa kwa nyinyi kizazi cha leo mnapenda kuita AKA. Kwa hiyo jina la bandia unaweza kutumia. Na pia unaweza kutumia maneno ambayo sio fasaha, ambayo kwa kawaida hayakubaliki katika lugha katika barua ya kirafiki. Haufungwi wala huzuiwi. Vile vile sifa ya pili, hazina kiwango maalum cha urefu. Barua hii ya kirafiki yaweza kuwa ndefu ikachukua hata kurasa 3 ama ikawa fupi tu, kutegemeana na lengo la mwandishi na nani anamwandikia. Sifa nyingine, hazina saini. Naposema saini, ile ambayo mtu anaweka mkorogo, anakoroga koroga pale na chora chora halafu inafuata jina. Hapana. Barua ya kirafiki inaishia tu na kuandika jina la mwandishi. Anaweza kaandika jina lote au majina yote mawili au akaandika tu jina moja, kwa sababu kama ameandika kwa rafiki yake anayefahamiana, basi anaweza hata kutumia jina lake ambalo rafiki yake analifahamu vizuri. Kwa hiyo hatahitaji kuandika majina yote pale. Hiyo ndio sifa zake. Sasa ni kwa nini tunaandika barua za kirafiki? Barua za kirafiki zinaandikwa kwa madhumuni mbalimbali. Hapa nimeorodhesha baadhi ya madhumuni machache ambayo nimesema kwanza ni kwa ajili ya kusalimiana. Kweli barua za kirafiki mara nyingi zinaandikwa kwa ajili ya watu kusalimiana, kwamba salamu ipelekwe kwa mtu ambaye yuko mbali na huyu aliyeandika barua. Kwa lengo la kwanza ni kusalimiana. Lakini lengo la pili ni kupeleka taarifa au kutoa taarifa. Mfano, tunapozungumzia barua wakati tunatumika, sio sasa hivi. Sasa hivi kuna simu, imekuwa ni rahisi zaidi, lakini kabla ya kipindi hicho kwamba mhusika mmoja yuko Morogoro, mwingine labda yuko Mbeya. Sasa ili kumpelekea taarifa ilibidi barua iandikwe. Taarifa inaweza kuwa kuhusu ugonjwa, kuhusu msiba au mambo mengine. Kwa hiyo lengo la pili ni kupeleka kutoa taarifa, lakini wakati mwingine ni kuomba msaada. Wakati tunasoma sisi kwa zamani simu hazikuwepo. Kwa hiyo unapokuwa pengine umeishiwa fedha ya matumizi maarufu kama pocket money, basi unachokifanya ni kuandika barua, na hii barua inaenda kwa mzazi ukiomba akutumie kiasi fulani cha matumizi. Basi ikawa ni lengo la tatu la barua hizi za kirafiki. Lakini dhumuni lingine au madhumuni mengine ni kutoa pongezi au hongera. Inapotokea umefaulu mtihani, basi ndugu, jamaa ama rafiki waliweza kukuandikia barua ya kukupongeza kwa jambo ulilofanya. Ama pengine umepata mke au umepata mme, basi watakuandikia barua ya kukupongeza kwa uamuzi uliofikia. Au umepata kazi, basi barua ingeweza kuandikwa ikakupongeza ama kukupa hongera Kwa jambo ulilolifanya ama kwa hatua uliofikia. Haya ndiyo malengo ya barua rasmi. Yawezekana kapo mengi, lakini hapa nimedondoa machache ili tuweze kuelezana vizuri katika kujua barua ya kirafiki ni ipi na inaandikwa kwa malengo gani. Baada ya hapo sasa tuangalie muundo wa barua rasmi. Ndugu mwanafunzi, mimi barua ya kirafiki. Barua ya kirafiki, narudia, muundo wa barua za kirafiki. Barua ya kirafiki ina sehemu sita ama ina vipengele sita. Kama unavyoona mchoro niliochora, kipengele namba 1, hii ni anwani ya mwandishi. Naposema anwani ya mwandishi, kwa mfano wewe hapo ulipo unakaa, uko mtaa gani, uko shule gani, uko kijiji gani, kila mmoja anwani yake tofauti. Kwa nyie mlioko shule, kwa mfano, waweza kutumia labda jina la shule yako ulipo, ikawa labda pengine shule ya sekondari Mtakuja, sanduku la posta 12 Pwani. Hiyo ndio anwani ya mwandishi imekamilika. Tarehe, ukataja tarehe ambayo utakuwa upo, mfano labda tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka 2030, ukaandika hiyo tarehe. Hiyo ndio kipengele namba 2. Kipengele namba 3 ni mwanzo wa barua au salamu. Hapa kama unaandika kwa rafiki yako, utasema labda mpendwa Juma, kama rafiki yako ni Juma, habari ya siku nyingi, je, hujambo huko? Hiyo ndio mwanzo wa barua, itakuwa ni salamu. Kipengele namba 4 ni kiini au barua yenyewe. Hapa sasa ndio utaandika lengo la barua yenyewe, madhumuni ya barua yako, kwamba lengo la barua hii ni kujulisha kuwa mimi sasa ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule ya sekondari fulani. Hapa tunasoma vizuri sana, masomo mengi, walimu wa kutosha wapo na vitabu vingi. Utaeleza pale katika sehemu ya 4 ambayo ni kiini cha barua yenyewe. Sehemu ya 5 ni mwisho wa barua ya kirafiki. Hapa sasa ni maagano, kwamba unashukuru kwa pengine kwa kuwa umepata nafasi ya kumwandikia na unawasalimu wengine na unamuomba pengine wakati wa likizo utaenda kuwasalimia huko, kwa hiyo ajiandae kukupokea. Hapo itakuwa imefika mwisho. Na sehemu ya mwisho ambayo ni kipengele namba 6, hapa ndio utaandika jina lako wewe mwandishi unayeandika barua. Hapa rafiki yako amesema ni Juma. Sasa labda wewe pengine labda ni Paulo. Hapo utasema wako akupendaye Paulo au rafiki yako Paulo. Basi hapa utakuwa umemaliza kuandika barua yako. Sasa ndugu mwanafunzi, barua hizi za kirafiki kama nilivyosema na vipengele 6. Kila kipengele kina umuhimu wake. Utaulizwa kwa nini barua lazima iwe na tarehe. Kwa mfano, umuhimu wa anwani ya mwandishi ni nini? Umuhimu wa tarehe ni upi? Tuangalie kwa haraka haraka umuhimu wa kila kipengele. Kwanza tunaanza na anwani ya mwandishi. Umuhimu wake ni kutambulisha mahali barua inakotoka. Basi hilo tu, kutambulisha mahali barua inakotoka. Umuhimu wa tarehe ni kuonesha kwamba ujumbe uliotumwa humu bado una umuhimu. Nikupe mfano. Kama lengo la barua ingekuwa kukupa taarifa, labda uje kwenye harusi ama uje kwenye sherehe fulani, kwa mfano tarehe 15 labda ya mwezi wa 7, barua hii ikakufikia kwenye tarehe 20, maanake tayari muda umeshapita wa kwenda kwenye tukio lile. Kwa hiyo itakuwa haina maana, na ndio maana barua inawekewa tarehe ili huyu atakayepata barua hiyo aweze kujua kama kilichoelezwa humu bado kina umuhimu au kimeshapitwa umuhimu wake. Mwanzo wa barua huonyesha kwamba barua imeanza, na kipengele namba 4 ambayo ni kiini cha barua, umuhimu wake ni kuonesha ama kudokeza lengo la barua hiyo. Sehemu ya mwisho huwa ni maagano, kuonyesha kwamba sasa barua imefika mwisho, na kipengele cha mwisho kabisa ambayo jina la mwandishi, umuhimu wake ni kutambulisha nani aliyeandika barua hiyo. Hapo tutakuwa tumemaliza sehemu ya kwanza ya uandishi ama utungaji, kipengele kinachohusu barua ya kirafiki. Waweza hapa kama uko darasani, chukua kitabu chochote cha Kiswahili cha kidato cha kwanza, uangalie mfano wa barua ambayo imeandikwa pale, basi utaweza kuona kwamba vipengele nilivyovitaja, vipengele 6, vitaonekana katika hiyo barua.